Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna 'iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Al-aya. Ikhwata al-imani wal-islam, hatuna budi kwanza kabisa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemesha kwa neema ya imani wal Islam, akatuneemesha kwa neema ya siha wal afia, tukaweza kujumuika pamoja katika nyumba yake tukufu kama hii, tukiwa katika mwanzo wa moja katika miezi mitukufu alochagua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama inavyofahamika, nidhamu ya kiulimwengu alotuwekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, akatubainishia katika Qur'an, akatuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika idadi ya miezi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 kuanzia alipoumba Mola Subhanahu wa Ta'ala mbingu na ardhi, akaweka nidhamu al-kaun hii ambayo tunaishi, tukawekewa miezi 12 aloiweka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nidhamu tunayoishi sisi ni Waislamu ni nidhamu aloweka Mola Subhanahu wa Ta'ala, si nidhamu ambayo imetokana na mwanadamu. Hata katika nidhamu ya miezi na nidhamu ya wiki na nidhamu ya saat, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea na tuishi kwa nidhamu hiyo. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala katika miezi 12 kama hii akachagua miezi minne ambayo ameipatia daraja zaidi, akachagua kuwa ni miezi mitukufu. Na miezi kama hii akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akazibainisha miezi kama hizi, akatwambia miezi mitukufu ni miezi mitatu ya kufuatana, wa Rajabu Mudhar, akatwambia thalathatun mutawaliyat wa Rajabu Mudhar, akatubainishia kwamba miezi mitukufu ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Hizi ndo zile tatu ambazo zimefuatana. Kisha wa Rajabu Mudhar baina Jumada wa Shaaban. Akatuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam bayan ya kwamba miezi mitukufu ni miezi mitatu iliyofuatana, Dhulqa'da ambayo ndo tulionayo sasa hivi mwezi huu wa Dhulqa'da, kisha Dhulhijja ambao ni mwezi unaopatikana ndani yake kutekelezwa ibada ya hija, Kisha Muharram ambayo inafuata mwezi wa Dhulhijja, kisha Rajab ambayo yafuatiwa na Shaaban. Hii ni nidhamu aloweka Mola Subhanahu wa Ta'ala na akabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nidhamu ya tarikh katika Uislamu na nidhamu ya kalenda katika Uislamu ni nidhamu aloweka Mola Subhanahu wa Ta'ala na nidhamu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutubainishia nidhamu kama hii, kwa sababu ibada katika Uislamu zimejengwa juu ya nidhamu kama hii ya miezi na nidhamu kama hii ya masaa na wiki, kama vile ilivyopangwa katika nidhamu ya Kiislamu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dhulqa'da ni mwezi ambao katika jumla ya miezi ambayo mtu anatakiwa anuie ibada ya hija kwa yule ambaye ana nia kwenda hija. Twazungumzia sharaf ya mwezi kama huu kwamba ni moja katika miezi mitukufu. Twazungumzia sharaf ya ibada ambayo imetukabili katika mwezi huu wa Dhulqa'da, ikiwa ni maandalizi ya kuingia katika ibada ambayo yafanyika katika siku 10 za Dhulhijja, ikianza siku ya 8 mpaka kumalizikia baada ya ayami tashriq kama inavyofahamika katika nidhamu ya ibada ya hija. Tayeb. Alhajj, ibada kama hii ambayo iko kipekee katika nidhamu ya ibada katika Uislamu. Na Uislamu hakuna namna ambayo ni ya ibada ila tumewekewa ndani ya Uislamu, ili mtu asitamani kuiga ibada zingine nje ya Uislamu, wala asiseme mbona sisi hatukuwekewa nidhamu fulani ya ibada kama kina fulani. Bali Waislamu wana nidhamu ya kipekee ya ibada ambayo haipatikani kwa wanaoabudu wengine wasiokuwa Waislamu. Yani hakuna shak min ashkali tunayasoma haya katika ibada ya hija. Leo kama ilikuwa ni ufunguzi wa mazungumzo haya ya ibada na mafundisho ya haji, tuna hakika kwamba mazungumzo yatafuata mengi ya kueleza nidhamu kama hii ya mafundisho na faida katika ibada ya haji. Ikhwata al-imani wal-Islam, hija ni moja katika nguzo za Kiislamu. Buniya al-Islamu ala khams: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah wa sawmi Ramadan wa hajji al-baiti man istata'a ilayhi sabila. Hii ni nidhamu iliyopangwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuambia alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Lau tutausoma Uislamu na ibada ilivyopangwa katika Uislamu, basi tutakuja kufahamu kwamba Uislamu ni dini ambayo ina mipangilio iliyokamilika, ni dini ambayo haihitaji maoni ya watu, ni dini ambayo haihitaji marekebisho, ni dini ambayo haiwezi kukosolewa. Tuko katika maandalizi ya kwenda hija. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku kupata safari kama hii. Hii safari si sawa na safari nyingine yoyote. Wa in shi'ta samaitaha rihlata al-umr, hii ni safari ya maisha. Rihlatul umr ni safari ya maisha ambayo Muislamu hana mfano wa safari kama hii. Safari kama hii hakuna katika safari zingine. Utasafiri utakavyosafiri, nenda sehemu mzuri utakayotembea, nenda ukapumbae. Qul siru fil ard, tembea unavyotaka kufanya siaha na matembezi na mapumbao ya halal, lakini hutoweza kulinganisha Na rihlatul umri kama hii ambayo sababu mbili peke yake ya safari hii inakutosha kwamba hakuna mfano wa safari hii. Anta tadhhabu liziyarati man wa tadhhabu liziyarati madha wa tadhhabu ila ayi makan. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Wewe unaenda kwenye mji ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ameapa nao ndani ya Qur'an. Wewe unaenda kwenye mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Acha kando kwanza masala ya kwamba mimi naenda kutekeleza faradhi na nguzo katika nguzo za Kiislamu. Usiache kando kwa sababu haina maana. Tuzungumzie kwanza, wewe unaenda wapi? Unaenda mji gani? Mji huo ni wa nani? Waenda kufanya nini? Waenda kutembelea nini? Mbali na kwamba hii ni rukn min arkani lislam, wewe unaenda kwenye mji ambao litundhira umma alqura wa man haulaha. Wewe unaenda kwenye mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaenda kwenye inna awwala baitin wudia linnas lalladhi bibakkata mubaraka. Unaenda kwenye nyumba ya kwanza ulimwenguni aloweka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna awwala baitin wudia linnas lalladhi bibakka, nyumba ya kwanza waliowekewa watu kwa sababu ya ibada, awwalu bait, nyumba ambayo iliwahi kutokea malaika kuzunguka nyumba kama hiyo kufanya tawafu, nyumba ambayo ilikuwa ni mautin aqdami almalaika wa mautin aqdami alanbiyai walmursalin. Hakuna mwema katika ulimwengu huu ila alizunguka mahala pale katika mitume na wale ambao waliafikiwa kufika mahala kama pale. Wewe unajitayarisha kwenda kwenye safari hiyo, safari ya kumwendea Mola Subhanahu wa Ta'ala, safari ambayo umeitwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala na ametuita kupitia moja katika mitume wake, akamwambia waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Wewe unaitikia mwito wa mtume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala Ibrahim alayhi salam, aliyeamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala awaite watu, akatumia nguvu aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ibrahim alayhi salam wakati wake hakukuwa na internet wala satellite wala chochote cha kuweza kufikisha sauti, bali alitumia teknolojia rabbania kama anavyotuambia shekhe letu al-Imam Sha'rawi, anasema Mwenyezi Mungu ana teknolojia, ikiwa utatafsiri kwa teknolojia, lakini ni teknolojia rabbania ambayo yafanya kazi zaidi ya teknolojia insania. Akitupigia mifano ya namna ya rihla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam min Makkata ila Bait al-Maqdis, akitueleza min Bait al-Maqdis ila a'la sab'i samawat, mpaka kwenda kufika katika maqama ambayo samia sarif al-aqlam. Yote haya anayazungumzia kwa kuonyesha kwamba ni mambo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, la dakhla fihi lilinsan, la dakhla lilinsani fihi. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Nabii Ibrahim alayhi salam akimwambia waadhin fi nnas, walinganie watu, walinganie watu na waite watu fil hajj, waadhin fi nnasi bil hajj, waite watu walinganie waje kufanya ibada ya hajj. Yatuka rijalan, watakuja watu wakiwa wametembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na kila kipando, kila mmoja anapanda kulingana na hali yake na kipando chake na sampuli ya kipando chake. Wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, watakuja watu katika pambizoni mwa ulimwengu kila sehemu. Safari kama hii haizuiliki kwa sababu alichoitia Mola Subhanahu wa Ta'ala na mwito wa Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna anayeweza kuzuia usiitikiwe.
Na mwito wa Mtume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala Ibrahim alayhi salam, hakuna yoyote atakayeweza kuzuia usiitikiwe mwito kama huu. Na kila aliyebahatika kwenda basi amebahatika kwa sababu ya kuitikia mwito kama huu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mwito ukamfikia mahali alipo akaweza kuitikia mwito kama huu. Ikhwata al-imani wal-Islam, innaha rihlatul umr, rihlatun yatamannaha kullu muslim, rihlatun yatamannaha hatta alladhi la yamliku quta yawmihi walakinahu yashtaq ila ziyarati hadha albayt alatiq wa ila ziyarati habibi rabbil alamin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haiwezi kulinganishwa na safari nyingine yoyote. Hata yule ambaye hajalazimika, kwa sababu ibada ya hija ina mafungamano makubwa na uwezo wa kifedha na mafungamano makubwa ya ibada ya mwili ya mtu kuweza kufika mahala pale, kuwa na afya, kuwa katika umri wa kuweza kufika. Lakini kila mmoja anatamani kufika, hata yule ambaye hamiliki hata chakula chake cha siku, yuatamani apate njia ya kuweza kuona nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yuatamani kwenda kuswali ndani ya msikiti wa Haram, yuatamani kufanya tawaf, yuatamani kwenda kuswali ndani ya Almasjid an-Nabawi, yuatamani kwenda kusimama mbele ya kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtolea salamu yule ambaye amemletea dini, yule ambaye amekuletea hali hii ulionayo, yule ambaye amekuletea rahma, yule ambaye amekuletea iman, yule ambaye amekuletea Islam, yule ambaye amekuletea Quran, yule ambaye amekuletea kila unalojifakhirisha nalo ya Uislamu na iman, aliyekuletea ni Habibullah sallallahu alaihi wasallam. Na hapa watu wanaghafilika, na hapa watu wananungunika, na hapa watu wanakosa kufahamu, mpaka watu wako tayari kubadilisha mazungumzo na mustalahat ya kukwambia kwamba mimi naenda hija Madina. Kwenda Madina haiko katika arkanul hajj, bali atakwambia hata kumzuru Mtume si katika arkanul hajj. Na ikiwa hana budi, basi atakwambia mimi nitaenda kuswali tu ndani ya msikiti wa Mtume, mimi naenda kuzuru msikiti. Lakini hebu jiulize kwa lugha tu ya kawaida, kwa akili tu ya kawaida, wewe unamthamini mtu na mtu huyo ana sehemu yake anaishi, uje utwambie mimi nataka kwenda kutembelea nyumba ya fulani, na unakuja kutizama nyumba ya mtu, na unakuja kutizama na kuingia ndani ya nyumba ya mtu, lakini huna haja na mtu mwenye nyumba, huna haja na yule mwenye nyumba, huna haja ya yule ambaye buqa ya raudha imesharifika kwa sababu yake. Akatwambia raudhatun min riyadil janna baina mimbari wa qabri, baina mimbari wa baiti, baina baiti wa mimbari. Sema unavyotaka kusema, yote yanakubali maana moja, kwa sababu nyumba za Mtume zilikuwa ndani ya msikiti. Kwa hiyo baina ya mimbari yake na kabri yake kuna raudhatun min riyadil janna, baina mimbarihi wa baitihi raudhatun min riyadil janna. Yani ile ardhi iliyokusanya jasad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam imepewa daraja na imepewa sifa ya kuitwa hii sehemu ni bustani katika mabustani ya peponi. Sio msikiti wa Mtume ni bustani katika mabustani ya peponi. Tuelewe hilo vizuri. Hakuna anayelazimishwa kwenda kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa imani yako haijakulazimisha hilo, ikiwa mapenzi yako hayajakulazimisha hayo, ikiwa Uislamu wako haujakulazimisha hayo, ikiwa hisia yako na wafaa ulionayo na shukrani yako haijakuita kwenda kumwambia ya Rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, basi sijui uambiwe lugha gani ambayo itakuconvince Uende kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Mmoja katika watu wema anasema, naam, ziyaratu rasulillahi laysa ruknan min arkani alhajj walakin ruknun walakinaha ruknun min arkani alhubbi wal iman. Anasema si katika faradhi ya hija wala katika nguzo za hija, lakini Muislamu yupi ambaye amefika ndani ya mji wa Mtume na anajua alipolazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Ar-Raudhatu Sharifa, kisha awe anaepuka mahala pale ati kwa sababu nataka tu kwenda kuswali ndani ya msikiti wa Mtume kwa sababu imetajwa ina daraja. Hiyo daraja imetokana na nani? Hiyo daraja, msikiti huo ulipata daraja kwa sababu ya mwenye msikiti ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo basi hata huwezi kwenda kumwambia assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Wewe siku zote mimi na wewe tunamwambia ndani ya swala, ndani ya swala ambayo ni ibada anayostahili kufanyiwa Mola peke yake, lakini ibada yangu na yako haitosihi ikiwa hatutosema assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibada yangu na yako haitosihi. Basi sasa umepata fursa ya kwenda kusimama mbele yake umwambie assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Mtume huyu ambaye anasema hakuna mtu yoyote mahali alipo ulimwenguni atanitolea salamu na kuniswalia ila Mwenyezi Mungu ataniregeshea uhai wangu nikamuitikia salamu yake popote ulipo ulimwenguni. Ikiwa wewe unaitikiwa salamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam mahali popote ulipo ulimwenguni, leo umepata fursa, uko karibu na yeye kwa mita moja peke yake. Kwa mfano, salamu hiyo atakuitikia kwa sampuli ipi? Salamu ya kutuma na salamu ya ana kwa ana, ipi ambayo unaifurahia zaidi? Ipi ambayo utakuwa na shuur nayo zaidi? Ipi ambayo imekupa hali ya kuhisi mimi leo baada ya kuabudu, kuafikiwa kuabudu miaka kadhaa, leo nimeafikiwa kuja kumuona yule aliyeniletea ibada hii, kuja kumwambia shukran ya Rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Ikhwata al-imani wal-Islam, ibada kama hii ni ibada ambayo mtu anatoka katika shawaghil ya dunia, anatoka katika hali ya kiulimwengu na hali ya kawaida anayoishi. Angalia, kwanza kabisa unatakiwa ujitayarishe kuanzia hivi sasa, ikiwa una nia kwenda hija, kwamba mimi alhamdulillah najitayarisha na naweka mali yangu ambayo ni halali yangu, mali ambayo masdari yake na source yake imetokamana na halali ya jasho langu, haikuchanganyika na mali yoyote ya mtu wala ya dhulma wala ya haram wala ya shubha wala sampuli yoyote ya uchafu ya mali iliyotokana sehemu nyingine yoyote. Unatakiwa ujitayarishe kwa hilo. Na kama una haki yoyote ya Muislamu na haki yoyote ya mtu yoyote ya kumkosea, ya kumnyang'anya, ya kumdharau, ya kumsema vibaya, ya kumsengenya, ya kumkosea kwa sampuli yoyote, anza kusafisha kuanzia sasa. Anza kujitayarisha kwamba wewe unaenda katika hali ambayo si ya kawaida. Maandalizi ya kwanza, ikhwata al-imani wal-Islam, ambayo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alhajjul mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna. Mtume anasema hija ambayo mtu amehiji ikiwa ni hajjan mabrur, hija ambayo ni safi, mali safi, nidhamu safi, umefanya inavyotakiwa, basi Mtume anasema haina malipo isipokuwa kuingia peponi. Wewe unaelekea kwenye safari ya kutafuta kuingia peponi, unatakiwa uepukane na kila jambo ambalo linakuzuia kwenda peponi. Haki ya mtu, madhlama, mali yake, ardhi yake. Uliwahi kumsema mtu vibaya, uliwahi kumkosea, uliwahi kumtukana, uliwahi, basi unatakiwa ujisafishe nayo kwanza, ili ujiweke katika hali ya kuwa niko katika maandalizi ya sawa kwenda haji.
Jambo la pili, mtu awe amejifundisha yale ambayo anatakiwa kuyatekeleza katika ibada ya hija. Naam, twajua kwamba kila group na kila timu ambayo wanashirikiana kwenda hija wana murshid wao, wana qaid wao, wana mfundishaji wao, wana mtu ambaye anawaeleza nidhamu ya kufanya ibada. Lakini anzia sasa, anza kuanzia sasa, angalia hatua baada ya hatua, mimi nafaa nitekeleze hija namna gani? Hata pale utakapoelezwa wakati unapotekeleza ile ibada, utakuwa unakumbuka na unafahamu hiki ambacho nataka kukifanya kinamaanisha nini, ni faradhi au ni sunna au ni namna gani, nafaa nitekeleze vipi? Utakuwa wewe unaongezeka maarifa juu ya maarifa ambayo umejitayarisha nayo kuanzia leo. Haitotosha kwamba haya twendeni leo ni tawafu, ukaweka nia ukatufu, bila kufahamu maani ya tawafu, bila kufahamu mafundisho ya tawafu, bila kufahamu natakiwa niwe katika hali gani katika tawafu, bila kufahamu yapi yanayoniharibia tawafu, yapi ambayo yatanitekelezea tawafu. Wa hakadha, ukija katika sa'i, ukija katika sehemu ya Muzdalifa na Mina na Arafat na Ramyul Jamarat wa ghairiha min a'mali alhajj, unatakiwa kuanzia sasa uanze kujifundisha hatua baada ya hatua, ili ibada yako iwe ibada sahihi inavyotakiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, ikhlasul amali lillah. Wanaotembelea Makka ni wengi, lakini wanaohiji si ajabu kuwa ni wachache. Wanaokwenda hija ni wengi, lakini wanaopata haswa ibada ya hija ni hatari sana kwamba yaweza kuwa ni wachache, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul qayyima. Angalia, sisi tumeamrishwa kumfanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala ibada kwa ikhlas, sio kwa sababu mimi nataka kwenda hija nikirudi niitwe alhaj, sio kwa sababu nataka kuhesabu nimeenda hija mara ngapi, sio kwa sababu nimechukua selfie na Alkaaba, sio kwa sababu nilikuwa live kwenye TikTok, sio kwa sababu nimekutana na shekhe fulani ndani ya haram nikapiga naye picha, sio kwa sababu ninachokifanya nikawa nataka kuonyesha watu. Sidhani kama mtu ataingia katika haram ya Makka, rihlatul umr, safari ya maisha ambayo mtu hajui kama atarudi tena, na pengine hiyo fursa aliyopata ni fursa ambayo hakutarajia kama atapata. Leo afike pale aanze kushughulika na mengine. Ya ikhwata al-iman, hatujaharamisha kwamba mtu hafai kuchukua kumbukumbu mahali fulani ya sehemu tukufu, lakini unaposhughulika na ibada, acha kila kitu chako nyuma, kwa sababu hebu fikiria wewe ulipotoka kwenu, kuna mahali unapofika unaambiwa sasa hapa ni mahali pa kuhirimia na kubadilisha nguo yako ya kawaida uingie katika ihram. Unajua ihram ni rangi gani? Unajua ihram ni kanzu ya bei gani? Unajua ihram ni kofia ambayo ina thamani gani? Unajua ihram yako ni ya nchi gani? Unataka kuonyesha vazi la nchi gani? Hapana, ihram yako ni al-izar na nguo yako ya juu. Umevaa nguo juu chini na nguo ya kuweka juu kujifunika. Hakuna kofia, hakuna viatu vya thamani, hakuna chochote kingine cha thamani. Wewe umejiweka katika hali ya kuvaa ihram, nguo nyeupe. Ulama wanakwambia hebu jifundishe safari ya akhira kupitia hija. Wewe unaambiwa ni sunna uoge kabla hujavaa ihram. Linganisha na mtu anapokufa anaoshwa kwanza kabla hajavishwa sanda. Kuwa na mawazo hayo kwamba wewe uko katika rihla, kama vile unatoka ulimwenguni unaenda akhira. Jiulize, mimi naoga hivi sasa, leo naoga, lakini kuna siku nitaoshwa. Baada ya kuoga nimevaa nguo nyeupe ya ihram, kuna siku nguo hizi hizi nyeupe nitavalishwa.
Leo natembea nasema labbaik Allahumma labbaik, kuna siku nitabebwa siwezi kutembea. Khota iman, rihlatul hajj ni rihla ina mafundisho makubwa sana, ina mambo tofauti, sivyo tunavyofikiria sisi. Ya mtu mawazo yake yote yamejaa katika mapicha na mavideo na mambo mengine ambayo labda hata hayafungamani na ibada. Unaingia katika mipaka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, unakutana na watu lugha tofauti, rangi tofauti, jinsia tofauti, yatuna min kulli fajjin amiq, wametoka sehemu mbalimbali. Kalimatuhum wahida, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Watu hawa wote na tofauti ya lugha zao, kila mmoja ameamua kuacha lugha yake kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ya kuonyesha undugu wa Uislamu. Lugha imebadilika, imekuwa ni moja. Mavazi yamebadilika, yamekuwa ni moja. Mazungumzo yamebadilika, yamekuwa ni mamoja. Yani kila kitu kimekuwa ni sampuli moja: mavazi, lugha, mazungumzo, amal, matendo. Hakuna mtu atakuja na mapafyumu yake, hakuna mtu atavaa kofia yake ya thamani, hakuna mtu atatembea na kitu gani. Arraisu walmarusu kulluhum fi saffin wahid, kila moja. Bali kuna wengine ambao wako katika daraja za kiuongozi ulimwenguni, wakawa wanatakiwa waende ki VIP, anakwambia hakuna VIP mbele ya Mola. Mimi nampelekea Mola VIP yangu kama nani? Mimi leo ni mja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, nasimama kama walivyosimama wenzangu, nikikumbuka kwamba kesho katika ardhul mahshar watu wanapofufuliwa, hakuna huyu ni rais, huyu ni waziri, huyu ni fulani, huyu ni VIP, huyu ni tabaka kadhaa. Leo pia katika haram na ndani ya ardhi ya haram, ndani ya Arafat, sina haja ya VIP yangu ya ulimwenguni. Mimi niko katika VIP ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anapoambia malaika watu wakiwa katika Jabal Arafat, fi wadi Arafat, akiwaambia angalieni waja wangu, shuthan ghubran, wamekuja watu wameparara, jua limewapiga, hali yao ya unyonge, wengine wana njaa hawajala vizuri, wengine ni wazee hawawezi kutembea, wengine kina mama wazito, wengine ni wazee, kila mmoja ana hali yake, wengine ni wagonjwa. Shuthan ghubran, wamekuja wakiwa wanyonge, vumbi vumbi, yani hakuna aliyejipamba wala aliyejitengeneza vizuri. Wamekuja wamesimama mbele yangu, wanataka nini? Hakuna wanachokitaka isipokuwa wanataka radhi zangu na wanataka niwaweke mbali na moto. Mwenyezi Mungu anawashuhudisha malaika, anawaambia ya malaikati inni ushidukum bi anni qad ghafartu lakum, malaika mimi nawafahamisha na nawashuhudisha kwamba hawa wote nimewasamehe. Faqiruhum wa ghaniyuhum, raisuhum wa marusuhum, kila mmoja amesamehewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Khota al-imani wal Islam, tujaribu sana tunapofika katika matayarisho ya ibada kama hii na rihla kama hii, tujidhibiti sana, tuwe katika hali ya kusema kwamba hii fursa inawezekana isikaririke mara ya pili, hii fursa sitakiwi nipoteze, hii hali natakiwa niwe nayo, nidumishe. Angalia tawafu, kumbuka ni nyayo za miguu ya mitume wangapi waliokanyaga mahala pale. Tayib, haya mambo labda tunayasema ndani ya vitabu wa fiqh hakuna, wala ndani ya vitabu fulani hakuna, lakini wewe kama insan mu'min unachokifanya chote ndani ya hija ni kuhuisha matendo ya waliotangulia. Unapofanya sa'i, unaambiwa mamake Ismail alipokuwa anakimbia kwenda kutafuta maji kumtafutia mtoto wake maji, akienda mbio akirudi, huku anamhofia mtoto wake asife na kiu, huku anakimbia kutafuta maji, akisikia kilio anarudi. Imewekwa ni ibada. Sasa watu wafanye as-sa'yu baina safa wal marwa, inna safa wal marwata min sha'airillah. Hii ni amali ambayo imefanywa na mama katika Uislamu kwa sababu ya kuhifadhi mtoto wake ambaye alikuwa yuwafa njaa kwa sababu ya kiu ama kwa sababu ya njaa. Unapofanya tawafu, malaika waliamrishwa na Mola wafanye tawafu. Wa kwanza waliofanya tawafu ni wao.
Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Mtume aliamrishwa afanye maqamu Ibrahim. Hapo ni mahali aliposimama Ibrahim akipewa mawe ya kujengea na mtoto wake kujenga Alkaaba. Leo unaambiwa kwa sababu ya kuhuisha kumbukumbu hiyo, simameni pale muswali. Yani unapopeleleza mpaka wakati wa ramyul jamarat ni pale Ibrahim aliporusha mawe kumrushia sheitan. Utaona ibada ya hija ni ibada ya kuhuisha kumbukumbu za waliowema mitume na waliowema waliotangulia. Na sisi pia tunapoenda kufanya ibada kama hii tuwe na istihdhar na hayo mawazo yetu yaingie hapo. Tuachane na mambo ya mapicha, tuachane na mambo ya maselfie, tuachane na mambo mengine mengine mengine, ila ikiwa ni kwa lengo la da'wa na kuwaombea Waislamu na kuwafahamisha ibada hii inafanywa hivi na hii inafanywa hivi. Lakini kama ni starehe tu za kujitoa katika ibada, ukabaki wewe umebaki na maselfie yako, basi utafufuliwa na selfie yako. Mwenyezi Mungu asikufufue, asitufufue na hizo selfie zetu. Mwenyezi Mungu atutakabalie na aturuzuku wale ambao wamebahatika kwenda. Mwenyezi Mungu awape fursa nyingine na nyingine, na wale ambao wanatamani kwenda na hawajapata fursa na hawajui watapata fursa vipi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatolee fursa kwa njia ambayo hawakutarajia wala hawakufikiria. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.